Okay blaza, habari za jioni.
Salama kwema.
Kwema kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningependa kufahamu jina lako unaitwa nani?
Naitwa Charles Kashindi eh.
Unapatikana wapi?
Napatikana Masumbwe, wilaya ya Mbogwe.
Okay. Sasa kuna jambo moja ambalo watu wengi ambao tunajiuliza kuhusu ndoa.
Sawa sawa.
Sasa yupo jamaa mmoja aliachwa na mke wake bila sababu yoyote na kaondoka.
Sawa. Sawa sawa.
Vipi hapo wewe unaweza kushauri nini kuhusu jambo hili?
Mimi kuhusu swala la jambo hili, kwa mimi naweza nikasema amwache.
Amwache.
Amwache kwa sababu kama mwanamke yeye mwenyewe amesema kwamba mimi naondoka na hataki kuishi naye. Sasa kuna sababu gani ya kuendelea kumng'ang'ania?
Sababu zipo kwa sababu yule mwanamke umeshazaa naye, mambo mengi umefanya naye.
Kuzaa sio shida. Shida huwa tunaangalia kwamba je, huyu mtu kuna kitu gani moyoni juu yako wewe. Unaweza ukaangalia kuzaa, sawa. Sasa kama yeye ameshindwa kuthamini kitu alichokishusha duniani kutoka kwako wewe na yani tuseme tu from nowhere tu kwamba sawa, kwa upande wa watu wawili ambao ni mume na mke. Sasa hao watu wawili ameshindwa kuthamini vitu walivyovitengeneza wakavileta duniani. Sasa akashindwa kuona kwamba sasa hawa watoto ni kwa ajili yetu na hawa watoto sisi ndo tunahitaji tuwalee, tuwaweke mazingira mazuri. Sasa kama ameshindwa kuona huo usamani, sasa kuna haja gani ya kuendelea kung'ang'ania?
Okay. Sawa. Okay, wewe umesema kwamba ni kuachana naye huyo mwanamke.
Ni kuachana naye.
Sawa, naweza nikaungana nawe katika hilo kwa sababu mwanamke akiamua kukuacha bila sababu yoyote akaondoka, yuko sahihi, kwa sababu hata ukikumbuka katika maandiko ya Mungu anasema takufanyia msaidizi wa kufanana nawe atakayekusaidia.
Sawa sawa.
Neno msaidizi inawakilisha kama mfanyakazi, na mfanyakazi huyu au msaidizi huyu akichoka, maana yake
anaweza kaondoka.
Ndio. Sasa kitu kimoja sasa hapa, umeshazaa naye watoto wawili watatu, wale watoto ni wa kwako au ni wa mwanamke?
Wale watoto ni wa kwangu mimi.
Ni wa kwako wewe?
Japo ni wa wote kwa sababu yeye amelea mimba miezi 9 akazaa watoto tukawalea. Sasa imefikia hatua ya yeye kuondoka. Ameondoka aende, ila ruksa kuja kuwasalimia watoto kwa sababu vile viumbe tumevitafuta wote wawili. Kwa hiyo hapo hakuna ubaguzi. Kwa hiyo ile ni mali yetu wote. Ni ruksa.
Ndio.